Kama kawaida. Asante sana, picha nyingi safi kabisa. Kabla hujaondoka, kwanza mwamba huyu bwana kashatunyanyasa sana, kashatubonda sana. Leo hii unaenda kupewa wewe mvinje huu. Wewe unasemaje, unaushusha mnazi au mnazi utakushusha wewe?
Tunashusha mnazi.
Raundi ya ngapi?
Ikiwezekana hata wa kwanza tu tunamshusha.
Hey, Asemale Willem, your opponent is saying that you are going down in the first round tomorrow. He will fight you and beat you up in the first round knockout. What do you have to say?
No, he's just a kid. He can say whatever he wants to say. This is a little boy. There's levels in boxing.
Asemale anasema huyu mtoto mdogo kesho anamchapa mapema. Anasema kwenye ngumi kuna level, kuna level ya kawaida, master na sokosugi. Yeye sokosugi sasa. Huyu hana lolote. Anakuambia kesho anakubonda na wewe mapema.
Tukutane kesho. Oya Watanzania tu nipende kuambia kesho mjitokeze kwa wingi sababu tunakuja kurejesha heshima iliyokuwa imepotea. Na nipende kuambia wale walikuwa wamepata mistake hapo nyuma kidogo watazame pambano la kesho kwamba tunampigeje huyu jamaa.
Jamani, makofi mengi sana kwao. Kesho pambano lipo, tuweze kuona shughuli. Good one. Tunasonga mbele kama kawaida, na tunaendelea katika pambano linalofuata. DJ nitolee hawa kuja kupima uzito hapa hivi sasa, sio mwingine bali ni bondia Leila Macho akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Agnes Mtima, mwenzangu Agnes Mtima Ukanena.
Mtima Okena huyo.
Eh?
Huyo anaitwa Mtima Okena.
Mbona hapa imeandikwa vingine?
Eh, ndio hilo hilo.
Mtima Ukena. Asante DJ Walete. Pambana na sio mwingine bali ni Bismarck Saw.
Lukman Kimoko na Bisman Sapo popote ulipo DJ, dondosha ibauti kwenye huyu mtoto unayemuona aliyopanda hapo sasa hivi.
Yeah. Ndio.
Huyu kama tunampa miaka 5 utakuja kuonelewa baadaye huyu mtoto.
Mimi sitaki kumuelewa. Mara mwisho kachukua mpunga pale kanikwepa kakimbia mpunga wote kaondoka nao peke yake, mimi napiga kelele peke yangu huku. Alafu kesho tena ukichukua hela kujifanya unioni. Hivi hivi umeona tabia zake unaanza mapema. Twenzetu. Festus Simon hayupo, njoo mbele Magoma aweze kunyanyuliwa mkono juu tuweze kuona pambano hili kama litakuwepo siku ya kesho. Alipima uzito ngapi hapo lakini?
Hawa wote wamepima kilo 51.1 na yule mwenzie 1.2.
Kwa hiyo ni mapacha.
Pambano lipo.
Pambano lipo.
Mapacha vile vile.
Haya, makofi mengi sana kwake. Mkono wake hiyo umenyanyuliwa juu kuonyesha pambano lipo kesho. Nimependa jinsi mabondia wa Mafia Promotion wako makini na muda. Ukimwita tu mtu huyu hapa. Dogo kwanza subiri. Mimi nimekumind mara ya mwisho. Unajua mwenyewe ngumi najua. Wewe umechukua milioni ngapi mara ya mwisho pale?
Hamna.
Chukua hela.
Nimechukua.
Sasa mbona ukaniacha yaani ukasepa, yaani ukaniona mimi kama vile au kamo. Safari hii vipi?
Na safari hii fresh milioni 10 ya mama atachukua kama kawaida.
Ya sikukuu.
Yeah.
Unampiga raundi ya ngapi?
Ya kwanza tu mimi niwaambie tu mashabiki zangu raundi ya kwanza atalala.
Jamani, mmesikia maneno hayo, kifaa hicho. Amesema kesho anashinda milioni 10, anayoshinda ananipa mie. Njoo mnyanyue mkono. Makofi mengi sana kwake, au sio? Future hiyo Mtezi anakuambia miaka 5 baadaye tumwangalie dogo kitu atakachokuwa nakifanya. Tunasonga mbele. Hii hapa ndio knockout ya mama siku ya kesho tarehe 26 pale The Dome Masaki. Tunasonga mbele sasa, tunaenda kumuita bondia hapa. Mabondia, sogeni mbele hapa, msogope watu wala nini. Sogeni mbele, angalieni mbele huko huko kwanza.
Hawa ni flyweight tunasema. Huyu kapima kilo 52.6 na bahati nzuri naye huyu akaenda hizo hizo 52.6.
Ndio. Ndio. Mapacha.
Mapacha.
Ndio. Makofi mengi sana kwao.
Ngoma ipo.
Haya, Fadhili wa njoo mbele hapa, geukianeni face off, mwangaliane kwanza hapo.
Ngoma ipo.
Anamcheki anaambia wewe mwanangu, wewe mimi unanijua mimi. Anakwambia hicho kiduku kesho ndio utajua. Anakwambia mimi wewe kesho nitakufanya uwe la kidube, hizo rasta zako nitakung'oa. Anambia wewe unanijua mimi. Subiri kesho uone. Safi kabisa. Wananyanyulia mikono juu, makofi mengi sana kwao. Pambano hili lipo kama kawaida. Asante sana DJ, tuwashushe.
Ruta.
Anthony Ruta, asubuhi unaniambia kwamba zoezi la kupima lilienda vizuri.
Ni kwamba lilienda vizuri. Ukichukulia maisha ya Samson, yeye ametokea kule Mbeya Kyela.
Hey, vindu vimo na vya.
Ametokea na alipima kilo 76.4, hali kadhalika na mpinzani wake alipima kilo 76.5, super middleweight hilo.
Sawa sawa.
Bauti hiyo ipo.
Kwa kaenda.
Inawezekana yule ni shida tu fulani dharura, lakini Bauti ipo, tumepima asubuhi afi kila kitu, na wametoka Mbeya, wako wengi wale.
Sasa ina maana ameenda Kyela mara moja atarudi au inakuwa?
Hapana, hapana, yule nadhani mambo ya kuchanganyana tu hapo.
Au na hey, ziwa Nyasa gwe.
Wasiwasi, jiji hili ni kubwa, inaweza kuwa ametoka Mbeya akaenda Mbezi Beach badala kuja hapa. Kwa hiyo bondia yupo na mechi itachezwa. Wamepotea njia.
Kwa maana hiyo basi namuomba bondia ambaye yupo hapa hivi sasa aje mbele hapa. Juma Thabit ananyanyuliwa mkono juu pamoja na promoter kuonyesha kwamba pambano hili lipo siku ya kesho. Mpinzani wake ameenda kula miogo mara moja, hajawahi kufika koko, atarejea. Chuma hichi hapa. Lakini kabla hujaondoka mwanangu, hii hali inakutokeaga tokeaga kila mara. Wewe unajisikiaje yani kwamba inapokutokea hivi kwamba mtu mara yupo mara yupo, wewe unajisikiaje?
Cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndo hali ilivyo. Mimi nafikiri hayuko mbali, ni muda tu haujafika, ila muda unapofika nafikiri atakuja.
Au umemtisha?
Hapana, sijamtisha.
Haya, basi tutaona siku ya kesho shughuli itakavyokuwa. Makofi mengi sana kwake. Baadaye mpinzani wake akifika, watapanda kuja ku face off hapa tuweze kujua kipi ni kipi. Tunasonga mbele, tunaenda katika bout ya pili siku ya kesho, ambapo wanaopanda hivi sasa kwenye stage ni Shau.